Karibuni katika kipindi cha Mwananchi Shujaa. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai. Kipindi hiki kama mnavyofahamu kinawaletea wananchi ambao wanaweza kaonekana ni wa kawaida, lakini kiukweli ni mashujaa. Kwani shujaa ni mtu ambaye anathubutu, analeta mabadiliko chanya katika jamii yake. Na leo hii tuko na watu wawili ambao wameweza kuleta mabadiliko kwa kuwaongezea ujuzi na elimu watoto. Hebu tupate kuwasikia. Kutana na kocha Bahati. Yeye amekulia katika maisha ya kucheza na kufundisha mpira wa kikapu. Amedhamiria kuhakikisha kuwa vijana wanapata ujuzi huu wa mpira wa kikapu na pia mchezo huu unachezwa nje na ndani ya nchi. Hebu tupate kuona juhudi zake.
Nimeanza kucheza basketball mwaka 78 nilipokuwa kule Tarime. Baada ya hapo, baada ya kumaliza darasa la saba nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam nikasoma Dar es Salaam Technical College pale, na wakati huo nilikuwa nikicheza basketball. Nimecheza kwenye klabu ya vijana. Kwa hiyo klabu ya vijana nimecheza mpaka mwaka 2004 nilivyostaafu, na katika kipindi hicho cha uchezaji nimeshinda mataji 7 ya klabu bingwa ya nchi. Vile vile nimekuwa nikichezea timu ya taifa, na katika kipindi hicho pia nilikuwa nikikoach kwenye mashule mbalimbali ya sekondari na kucoach timu ya pili katika klabu ya vijana. Sasa baada ya kustaafu nimekuwa nikikoach timu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka mingi, kwa miaka karibu 8. Nimecoach timu ya taifa kwa miaka 4 5 hivi, na kwa sasa hivi ni kocha tu wa klabu ya vijana. Na mwaka 2003 nilibahatika kupata scholarship kwenda Hungary kusomea mambo ya ukochi kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Na nilivyokuwa kule nilipata wazo baada ya kuwa nakaribia kumaliza mafunzo. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa utaratibu ulivyo hapa nchini ni kwamba mimi nitaendelea kuwa kochi wa vijana tu, labda nikiteuliwa kuwa kochi wa timu ya taifa ndio ule ujuzi wangu unaweza kuwafikia watu wengi.
Huyu ni kocha Bahati Mgunda, ambapo kama alivyojieleza katika maisha yake yote amejikita katika mchezo wa mpira wa kikapu. Lakini kama ilivyo ada ya Mwananchi Shujaa huangalia ushujaa, mabadiliko au mapinduzi aliyoleta kocha Bahati kwa jamii yake kwa ujumla. Kama tulivyomsikia historia yake alivyoanza, lakini pia akaona haitoshi na anahitaji kuifanyia kikubwa zaidi jamii yake. Baada ya kupata ujuzi na kuamua kuutumia kwa jamii, je, kocha Bahati alifanya nini?
Kwa hiyo nikawa nimeunda kikundi au project, nilianzisha project nikaita Mambo Basketball, na lengo kubwa la hii project ilikuwa ni kujaribu kuangalia jinsi ambavyo naweza kutumia ile elimu niliyoipata kule kuwafikia vijana au wachezaji wengi zaidi Tanzania kuliko wale tu ambao nilikuwa nao kwenye klabu ya vijana. Kwa hiyo tukawa nimeanzisha hiyo project, baadaye ikaja ikasajiliwa, na baada ya kusajiliwa nimeshafanya kazi kuandaa basketball camps, yani kuanza clinics kwa ajili ya mafunzo ya basketball kwa watoto wadogo, senior players na coaches, na nimeshafanya Morogoro, Dodoma, Mwanza, Busega huko Musoma, na hapa Dar es Salaam nimezifanya nyingi tu. Na kwa sasa hivi tunaendelea na program nyingine ambayo ni kwa ajili ya watoto under 13. Kwa hiyo under 13 tunafanya katika viwanja hivi vya Gymkhana kila Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
Mradi huu je, ulifanikiwa kwa kiasi gani?
Na labda tujaribu kuongelea mafanikio ambayo tumeshapata katika hiki kikundi cha Mambo Basketball. Kwamba kwanza tumesha coach wachezaji wengi sana, nafikiri wachezaji zaidi ya 500, 600. Na mchezaji mmoja alifanikiwa kupata scholarship miaka 3 iliyopita, yuko Canada, Newfoundland Memorial University, anasoma pale, na mwaka jana alirudi tukafanya naye camp hapa. Pia mwaka jana tulifanikiwa kushirikiana na vikundi vingine, tulifanikiwa kupeleka timu ya watoto 11, tuliwapeleka kwenye mashindano nchini Canada, kwenye Quebec, ambapo mwaka huu pia tuko kwenye mchakato wa kupeleka, lakini yale mashindano Canada Yamefutwa kutokana na timu zilivyokuwa zimeconfirm kushiriki hazikuwa zimelipa kufikia deadline. Kwa hiyo safari ikawa imekufa, na sasa hivi tuko kwenye mchakato mwingine ambapo kuna mialiko miwili tunaendelea kuifuatilia ili tuweze kuwapeleka watoto mwezi wa 6.
Huyu hapa mtoto ambaye ni mmoja ya zao la kocha Bahati. Hebu tumsikie.
Mimi nilifundishwa na babangu. Babangu ni kocha, kwa hiyo akanizoesha basketball mpaka sasa hivi napenda. Mimi nimeanza kushika mpira wa basket na miaka miwili. Miaka miwili. Kwa hiyo tukaendelea hivyo hivyo. Mimi nimeanza kucheza kabisa na watu miaka, nakumbuka miaka 10 ndio nimeanza kucheza kabisa. Lakini mimi sijaanza kuchezea hapa. Nilikuwa nachezea Zanaki. Nimeanza pale, nimefanya mazoezi, kocha ananifundisha. Ugumu ulikuwa kwenye kudundisha mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto kwa mgumu, sasa hivi nauweza.
Nilikuwa hapo nikishuti nachana mkono wa kushoto. Sasa hivi nikishuti nachana mkono wa kulia. Pia nikidunda, nikimtaka nimtoke mtu narudi tena juu. Sasa hivi nikimtoka mtu, nikishamtoka pia naenda chini kushinda.
Kocha Bahati anajivunia kukuza vipaji vya watoto, lakini vile vile kuwa chanzo cha wachezaji wengi wazuri wanaochezea vilabu mbalimbali nchini.
Kuna wachezaji wengi sana kwenye vilabu, kwa sababu nakumbuka kuna mwaka 2009 tulifanya basketball camp moja kubwa sana ambapo tulipata watoto karibu 60 na hapa hapa Dar es Salaam. Na kwa sasa hivi nikikwambia ni wachezaji wale ambao ndio wengine wako JKT wanapata kazi wanafanya kule, wengine wako kwenye vilabu sasa hizi ndio wachezaji wakubwa kwenye vilabu. Na mafunzo yale kwa kweli yalikuwa ni mazuri sana kwa sababu tulishirikiana na grupu moja kutoka Spain ambao walikuja hapo. Kwa hiyo tukafanya camp ambayo ilikuwa ni residential camp, kwamba wachezaji walikuwa hoteli wanafanya mazoezi kwa muda wa wiki moja. Na baada ya hapo tukaja tukafanya camp nyingine tena kushirikiana na Newfound Memorial University College kutoka Canada, ambapo nayo tulikuwa na wiki 2.
Kwenye mafanikio siku zote hakukosi changamoto. Nini changamoto kuu kwake?
Changamoto kubwa kwanza kwenye michezo kwa ujumla ni kwamba kwa Tanzania bado hatujakubali kwamba michezo inaweza kukupa maisha. Japokuwa kuna sehemu fulani tumekubali ambayo imebase sana kwenye football. Football at least wanapata mishahara na nini, lakini kwenye michezo mingine huku bado naona tunakuja taratibu. Sasa tatizo kubwa ni nini? Tatizo ni kwamba kuna demand lakini hakuna program. Ndio maana tukasema kwamba kwenye basket at least tuanzishe program za watoto ili itakapokuwa endelevu ni vizuri zaidi watu kwa baadaye kuja kuangalia na kuona kwamba hapa kuna manufaa. Kwa sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na kampuni ambazo tunataka tuanzishe ligi hapa ambayo itakuwa ni ligi kwa mwaka mzima, sio zile issue za bonanza. Kwa hiyo changamoto kubwa mimi nafikiri ni kwa Watanzania wote kuelewa kwamba michezo nayo inaweza ikakufanya ukaishi.
Mtazamaji, Kocha Bahati amefanikiwa kuleta mabadiliko katika jamii kwa kutumia kipaji chake na taaluma yake. Leo hii wewe unasubiri nini katika kuleta mabadiliko katika jamii yako? Usikose mfululizo wa vipindi vijavyo vya Mwananchi Shujaa katika kuangalia nani na amefanya nini katika jamii yake. Usikose kuangalia mfululizo wa vipindi vijavyo vya Mwananchi Shujaa katika kuona nani na amefanya nini katika jamii yake.
Baada ya kocha wetu, hebu tukutane na Kalembe. Yeye ni mwalimu, lakini pia bila kujali gharama au bila kujali muda wake amejitolea na kuanzisha maktaba. Maktaba hii ni kwa ajili ya watu wote na hata watoto ambao wanaweza kujiongezea ujuzi wao kupitia maktaba yake. Hebu tusikie ni jinsi gani alivyofikia hatua hii ya kuanzisha maktaba yake.
Huyu ni Kalembe M. Kalembe, ni mwalimu wa shule ya msingi Kibangu English Medium, akifundisha masomo ya IT. Lakini hilo akiona kama halitoshi, Kalembe aliamua kufungua maktaba ya vitabu kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii ili wapate kujisomea. Hebu tumsikilize. Kwa nini aliamua kuja na wazo hilo?
Ni kwamba kwanza mimi kabla ya kuhamia Kigamboni nilikuwa nakaa Sinza. Kwa hivyo Sinza nikawa nafanya shughuli zangu za kujitolea tolea tu. Katika zile shughuli za kujitolea ndiko ambapo nilikokuzwa huko. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikaanza kuona sasa na umri nao umekwenda, kwa sababu nilianza kazi za kujitolea nadhani ilikuwa ni mwaka 1999 au 98 hivi ndio nilianza hapo. Kwa hiyo nikasafari karefu kidogo. Kwa hiyo mpaka nilipofikia hatua sasa kusema kwamba sasa naanzisha library, ni kwamba nilianzia Sinza. Wananchi walikuwa marafiki zangu wale vijana wenzangu walikuwa wanapenda sana kuja kusomea nyumbani kwangu, kwa sababu nilikuwa na majarida mengi, nilikuwa na vitabu vichache ambavyo vilivyokuwepo pale sebuleni kwangu. Kwa hiyo wakawa wakipenda kuja kusomea hapo. Sasa baada ya hapo sasa nikasema sasa ni wazo vema, sasa ni jambo jema kama nitaanzisha kituo maalum ambacho kitawakutanisha watu wakawa wanajisomea. Sasa lakini wakati huo naishi Sinza, lakini na maisha mengine bado yanaendelea. Sasa wakati maisha yakiwa yanaendelea, nikawa tumehama sasa, mimi na mke wangu tumetoka Sinza tumehamia Kigamboni. Sasa lakini kwa kuwa lile ni wazo lilikwisha kuwepo kwamba lazima tuendelee kusaidia jamii, sasa tukaamua kufungua huko Kigamboni. Na kuna lengo likawa ni kusaidia watu wote kwa ujumla wao.
Kalembe anafanya kazi za kujitolea, lakini kuendesha maktaba si kazi ndogo. Kuna gharama ndogo ndogo zinazofanya huduma izidi kuendelea. Je, anakabiliana nazo vipi? Na wasomaji wanachangia chochote?
Mwanzoni ilikuwa tunaweka kiingilio kidogo, tulikuwa tunaweka fee kidogo kwa lengo la kutaka kusaidia kwamba mtu ambaye anabakia hapa library, ambaye anafungua asubuhi mpaka jioni, angalau apate chochote, apate aidha maji au apate nauli. Lakini kwa kadri siku zilivyozidi kwenda tukaona mwamko ulikuwa mdogo na watu hawaji kabisa. Sasa tukaona pengine lengo na pengine labda kikwazo kikubwa cha hawa wananchi kuja kutumia library pengine ni hii fee. Kwa hiyo tukaamua kuiondoa fee kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imebakia library hii ni ya bure kabisa, inatumika ni bure kabisa.
Mwamko wa wasomaji ukoje?
Changamoto nyingine ni ile mwamko mdogo wa jamii inayotuzunguka. Si mwamko mkubwa sana. Labda pengine si utamaduni wetu au utamaduni wa jamii yetu hii kupenda kutumia library. Wanaona kwamba library labda pengine ni kwa watu fulani, jamii fulani ya wasomi waliosoma sana. Au labda kwa wanafunzi na si watu wengine au watoto wadogo tu kupata ule muda fulani wa kuja kutumia library. Hiyo ndio changamoto ambayo nadhani changamoto ni kubwa sana kwa upande wangu.
Wasomaji wana maoni gani kuhusiana na huduma hii? Je, inawasaidia?
Mimi nimenufaika na hii Kigamboni Community Library kwa kupata nafasi kuja kujisomea. Ni sehemu ambayo ni tulivu, haina makelele, na wanaofanya katika community hii ni watu wastaarabu sana. Changamoto tunazokutana nazo ni upungufu wa vitabu.
Nashukuru sana kunufaika kwa hii library, Kigamboni Community Library, kutokana na kusoma kwangu mimi kuja kusomea kwa muda mrefu, na hivyo imenipelekea mpaka nikaweza kufaulu masomo yangu mimi mwenyewe. Kadri siku zinavyozidi kwenda, basi na mpaka sasa hivi naendelea na chuo na muda sio mrefu namaliza. Kwa hiyo nimenufaika kwa muda mrefu na nashukuru sana kutokana na hii Kigamboni Community Library.
Je, ni changamoto gani anazokabiliana nazo Kalembe katika kuendesha maktaba hii ya jamii?
Changamoto ni nyingi. Cha kwanza ni vitabu. Vitabu vitu tulivyo navyo hapa vingi ni vya Kiingereza. Ni vya Kiingereza. Kwa hiyo Si rafiki sana hivi vitabu kwa watoto. Ingawa ninavyo vya Kiswahili vichache ambavyo huwa naazima mara nyingine kazini kwangu au kwa baadhi ya marafiki au kwa mashirika yale ambayo wanaweza kanisaidia, kama vile vitabu vya mradi wa vitabu vya watoto vile kidogo nimevipata. Kwa hiyo kwa kweli kwa vitabu vya Kiswahili hiyo ndo changamoto kubwa sana, nasema pengine ni nzito kuliko zote, kwa sababu vitabu hivi vya Kiingereza vilivyopo havielezei mazingira halisi ya sisi wa Afrika. Kwa sababu vitabu vya msaada ambavyo navyo vya Kiingereza ni kama vyenyewe vinaweza kuelezea habari za barafu, sijui snow, sijui kuna nini, lakini katika mazingira ya Afrika hakuna. Kwa hiyo hata kama ukiwa mtoto anasoma, sawa ataelewa snow ni kitu gani, lakini haifanani na mazingira yake. Kwa hiyo ni changamoto. Na hata ukija tena upande mwingine wa vitabu vya Kiswahili kwa wenzetu hao vijana wa sekondari wanapokuja hapa kutumia library, pia wakikosa vitabu vyao pia nenyewe pia ni shida. Ingawa viko vichache, siwezi kusema kwamba hamna kabisa, viko vichache ambavyo nilinunua mimi mwenyewe, lakini ni vichache. Kwa hiyo publishers wa ndani wamekuwa nadhani wako kibiashara zaidi kulikoni pengine kusaidia na jamii yao, kwa maana kwamba si wagawaji wa vitabu kama walivyo publishers wa nje.
Wasomaji kwa upande wao nao wanasemaje juu ya changamoto ambazo zinawapelekea wakose mwamko wa kusoma au kutumia maktaba hii?
Changamoto tunazokutana nazo hapa kweli, tulianza watu wengi kidogo, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda watu wengine wanakuwepo, watu wengine hamna, lakini ndo kutokana na matatizo mbalimbali ya labda ya vitabu. Kwa kama vitu kama hivyo vikiwepo, basi unakuta watu hawezi kuondoka, lazima watu wasome.
Kalembe amefanikiwa kuleta mabadiliko katika jamii kwa kutumia kipato chake kidogo na taaluma yake. Leo hii wewe unasubiri nini katika kuleta mabadiliko katika jamii yako? Usikose mfululizo wa vipindi vijavyo vya Mwananchi Shujaa katika kuangalia nani amefanya nini katika jamii yake.
Katika kipindi chetu cha leo tumeweza kujifunza mengi sana. Muhimu zaidi ni kwamba tutambue kama jamii kwamba si lazima uwe mashuhuri sana, uwe na pesa nyingi, bali utumie juhudi, nguvu na hata kile kidogo ulicho nacho kuleta mabadiliko katika jamii. Je, wewe pia ni shujaa au unamfahamu mwananchi shujaa? Basi tujulishe ili tuweze kumfikia popote alipo. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, asanteni na kwaherini.